Zile back to back za kufunga mwaka zimekuwa zikitupeleka sana this time around, ukizingatia mwezi huu Novemba umesalia mwezi mmoja tu kwa ajili ya kufunga mwaka 2024. Huku tukikimbizwa sana na moja ya mwimbaji wa Injili Tanzania Joel Lwaga kwa nyimbo yake ya Olodumare ambayo inafanya poa sana sasa hivi, haswa haswa kwenye chat za Apple Music Tanzania kwa kushika nyimbo ya kwanza kwa wiki 4 mfululizo. Hii imekuwa tamaa kubwa sana ya wasanii mbalimbali nchini Tanzania kuona kwamba ngoma zao zinakuwa zinashika namba moja kwenye charts mbalimbali za muziki hapa Tanzania. Sasa si kwa waimbaji wa Injili tu, lakini pia Bongo Flava, ambako hadi sasa ninavyoongea na wewe DVOICE amefanikiwa kumshusha Joel Lwaga kwenye chart za Apple Music, ukizingatia ngoma ya Joel Lwaga Olodumare ni ngoma ambayo inaenda kwa lika zote, alafu ni ngoma ambayo imekuja na mapokeo mazuri sana kwa watu wote ndani na nje ya nchi. Sasa DVOICE alitangaza kuachia ngoma yake Novemba 2024 na alifanya hivyo, lakini sasa wimbo wake umefanikiwa kumshusha Joel Lwaga. Hii imekaa hivi: wimbo Tunapendana wa DVOICE akiwa pamoja na Mbosso umefanikiwa kufika nafasi ya kwanza kwenye charts za Apple Music Tanzania, ukiushusha wimbo wa Olodumare wa Joel Lwaga hadi nafasi ya pili baada ya wiki 4 mfululizo kutawala. Sasa Mr Plato, Ego, Slim Flow na Tegobo G Mashego upo nafasi ya tatu, huku Kendrick Lamar akiweka nyimbo 7 kwenye top 10 kupitia albamu yake mpya ya GNX na wimbo wa TV Off ukiwa nafasi ya 4. Sasa mashabiki wanasubiri kuona iwapo DVOICE ataendelea kuongoza au Joel Lwaga atarudi kileleni, huku Kendrick akitishia kusogeza nafasi za juu zaidi. Si kwa DVOICE tu, Marioo pia ametangaza mwezi huu hapa kwamba anatarajia kuachia albamu yake ambayo itakuwa na ngoma 17, lakini mpaka sasa hivi ngoma 3 ziko mtaani tayari na zinafanya poa kinoma noma. Hii itakaaje? Design kama imekuwa kuna competition fulani hivi ya ngoma ambazo kila msanii anatamani ngoma yake akiona ikifanya vizuri, hasa ikishika namba 1 kwenye charts. Na huu mchezo wa kupinduana na kutenguana, kutoana kwenye charts namba 1, DVOICE amemtoa Joel Lwaga, lakini tufahamu DVOICE atatolewa na nani? Je, Joel Lwaga atarudi tena namba 1 ama DVOICE ataendelea kushikilia na atashikilia kwa wiki ngapi? Endelea kukaa na sisi kwa ajili ya info zote ndani na nje ya nchi. Hii ndio sehemu pekee, kitovu mama cha kupata habari, si ndivyo? Kaa hapo umetisha.